Naam, shukran sana kwa kuendelea kuwa nasi. Mabunge ya kaunti za Isiolo na Marsabit yametakiwa kubuni sheria ambazo zinaweza kuhamasisha wafanyabiashara kuwekeza katika chakula na lishe bora ili kupunguza viwango vya utapiamlo unaokithiri miongoni mwa wakazi wa kaunti hizo. Mwanahabari wetu Margaret Kimathi na taarifa hiyo kwa kina.
Kaunti za Isiolo na Marsabit zimekuwa zikiripoti idadi kubwa ya visa vya utapiamlo haswa wakati wa kiangazi. Kwa sasa wakazi wamepokea mafunzo kuhusu jinsi ya kudumisha lishe bora ili kupambana na utapiamlo.
And not just
Akizungumza wakati wa mkutano wa kuhamasisha wakazi kuhusu lishe bora mjini Nanyuki, spika wa kaunti ya Isiolo Mohamed Roba alisema kuna haja ya kujadili na kuwasilisha jumbe za mabadiliko ya hali ya hewa kwa jamii ili kushughulikia kanuni za kitamaduni, ikizingatiwa kuna baadhi ya jamii zimeshikilia tamaduni ambazo huenda zinawadhuru na kukosa chakula haswa katika jamii za wafugaji.
Like in our place, what we feed on mostly is meat and milk. And if you do only that, then you don't get balanced diet and it becomes a problem. So they are helping us understand the whole issue around food nutrition.
As you know, pastoralists normally depend on milk and meat, and that is not enough diet. It's not good in nutritional food, and by them pushing that we have desirable and availability of this other supplement to ensure that we have an healthy people is something that I really appreciate.
Mkutano huo pia ulizungumzia masuala ya utapiamlo huku serikali za kaunti zikihimizwa zianzishe mipango ya kufikisha ujumbe vijijini katika lengo la kupunguza utapiamlo.
Beyond what has always been known as core value chain, for instance, meat, milk, the pool of SMEs that we are supporting under Sun Business Network are now trying now to diversify the type of food that they're making available beyond just the key, or rather the core, whatever food that are known in this place.
As currently we have the CIDP, which is ongoing, that is for CIDP 2023-2027, where we have also incorporated this particular critical component that will be looking at issue of malnutrition within our county.
Serikali hizo pia zimetakiwa kuhakikisha wakazi wamehamasishwa kuhusu lishe bora na usalama wa chakula ili kupambana na utapiamlo unaoendelea.